Ilikuwa imefunikwa na jiwe, malaika akatumwa aliondoe jiwe. Muda huu tuko na tukiendelea, ni muda wa kutumana jiwe liondolewe. Haleluya! Ni muda wa Mungu kutumana hata nchi yetu. Hii nchi imetusumbua muda mrefu hivi la kieconomy, hasa kutoka chaguane. Huu ni wakati wa Mungu kutumana jiwe liondolewe, na litaondoka na litapigilizwa mbali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo lipa maishani mwako kuna malaika anatumwa, na mwambie ashatumwa tayari, na kazi yake ni kuifingirisha jiwe na haswa na finally alikali. Bwana asifiwe. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Bwana asifiwe. Sinasikia design ya malaika, na huyu malaika atatumwa, Emmanuel atatumwa, na wa Emmanuel washirika wetu viongozi pamoja na wale wachungaji tuko na wao, ni wakati wa kujisikia. Nimesema kutoka leo hadi Januari kuna kitu kitafanyika maishani mwa wengi. Haleluya. Malaika akitumwa anakuja kama umeme. Sasa akija kama umeme na wewe uwe si available, what will happen? Haleluya. Unaona hiyo pesa yako na shida yako itaingia pesa yake. Wewe mwenye amezoea kutumia pesa pengine tu ni mzee wako. Haleluya. Ama mtu wenu. Kuna wakati inafikanga unashindwa nini kinaendelea. Nyakati hizi Mungu amesema ashatuma malaika wa kubikirisha jiwe. Haleluya. Haleluya. Ile jiwe inafanyaga ukiweka biashara inaanguka. Hiyo jiwe Mungu ameshatumana. Na kutoka leo na kuendelea tujisikie. Ni sababu majiwe itabikirishwa. Haleluya. Kwa nchi yetu majiwe itabikirishwa. Haleluya. Kenya hii kuna wakati mnabii anaongea, anakaa akiongea akisema kuna watu kadhaa wameketi chini wanaamua mambo kivyao, hawataki kujali wa Kenya. Hiyo ni majiwe na Mungu ataibikirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na finally haikalie. Na kukaliwa na Mungu ni kusema nini? Kukaliwa na Mungu ni kusema nini? Kukaliwa na malaika ni kusema nini? Ngoja nikwambie. Tunasikia watu wakisema haswa mambo na mpira. Wakati tunasikia semekana timu fulani imekaliwa, inachezewa, inachezewa nusu uwanja. Yeah? Bwana asifiwe. Kuna wakati timu unakuta timu mbili zikicheza, moja inacheza, yaani madifenda wa timu nyingine wako nusu ya uwanja. Ngoja nikwambie, Mungu ikifika ni wakati wa kukalia mtu, atakalia. Na Kenya hii kuna viongozi, Mungu atakalia. Na akikalia, nimekwambia kama timu ikikaliwa huwa inapumua, bao ikifungwa inapumua. Nimesikia hata wale wanatangaza mpira wanasema wameshaachilia. Wamesema imezidi. Haleluya. Hata Kenya hii kuna viongozi katika mahali waseme enough is enough. Hata wengine wamesema, ngoja nikwambie, wengine hata wanakonda, wengine wamekuwa hujui kilo zimeenda wapi. Akina Jeroboamu na wenzake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hivyo okay, na mavazi yake meupe kama theluji. Kwa hivyo muelewe hapa watu wa Jehova. Jehova akija hata jificha. Akija hata jificha. Haleluya. Bwana asifiwe. Malaika.